Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi khalaqa fasawwa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Darasa lililotangulia lilisimama katika aya ya 32, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea aya ya 33. Lakini katika aya ya 32 Mwenyezi Mungu alikuwa anawauliza wale wanaoharamisha asivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na wale wanaohalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu. Mamlaka hayo wameyapata wapi? Mamlaka hayo amewapa nani? Na wanafanya kazi hiyo kwa niaba ya nani? Mwenyezi Mungu aliwauliza kupitia mtume wake, anamwambia kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, nani aliyoharamisha yale mapambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba kuwaumbia waja wake, kama vile mavazi. Nani aliyosema mavazi hayo kuwa ni haramu? Watayibati minar rizqi, na vile vyakula alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyopewa mamlaka ya kusema vyakula hivyo ni haramu? Nani kapewa mamlaka hayo? Suala hili kama tulivyosema lilikuwa ni suala ala tariqatil inkar, kwamba Mwenyezi Mungu anauliza lakini anakusudia kusema kwamba hilo halipo na hakuna aliyopewa mamlaka hayo. Alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu vitabakia kuwa ndiyo halali, na alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu vitabakia kuwa ndiyo haramu. Vitu vizuri vizuri katika mapambo na vyakula hivi amevihalalisha Mwenyezi Mungu. Qul, sema uambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu ameviumba vyakula hivi Kwa wale walioamini katika dunia hii wanufaike navyo, lakini khalisatan yaumal qiyama, ameviandaa kuwa mahsusi vile vizuri vizuri katika mavazi na vyakula huko kiyama tunakokwenda. Katika kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, lakini akasema tena khalisatan yaumal qiyama, isije ikakupitia kwamba hapa duniani labda vitu vizuri vizuri, maembe, machungwa, ndizi, basi kumbe hata huko akhera hivyo vitu vyenyewe tulivyoandaliwa ndiyo hivi, isije ikakupitia hivyo, bali Mwenyezi Mungu hivyo vitamu vitamu vya akhera ambavyo anavijua yeye mwenyewe, hivyo ameviumba na kuviandaa khalisatan lilladhina amanu. Mwenyezi Mungu ametufahamisha katika vitu vya dunia na akhera utofauti wake katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu anatuambia wa utubihi mutashabiha, watapewa wakati watakapokuwa peponi vyakula, matunda, vinywaji, mavazi na kadhalika, vinafanana wakati mwingine kimaumbile na sura, lakini vinatofautiana kabisa kwa ladha baina ya matunda na vyakula vya duniani na matunda na vyakula vya akhera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuambia hapa hiya lilladhina amanu, hivi vitu vizuri vizuri na haya mapambo mazuri mazuri ameviumba Mwenyezi Mungu lilladhina amanu fil hayati dunya, kuwaumbia wanufaike navyo na wafaidike navyo wale ambao wameamini katika uhai wa dunia, na wasioamini na wao wanapenya hapo hapo. Lakini khalisatan yaumal qiyama, matunda hayo mazuri mazuri na mavazi hayo mazuri mazuri, hayo Mwenyezi Mungu ameandaa special kwa wale walioamini siku ya Kiyama. Tunachotaka kutofautisha ni kwamba matunda haya ya duniani siyo matunda ya akhera. Mavazi haya ya duniani siyo mavazi ya akhera. Tukirudi akhera tutavaa mavazi yale aliyokuwa ameyavaa baba yetu wakati akiwa yuko peponi, na matunda yake yatakuwa matunda ya kipeponi, kama alivyosema Bwana Mtume, fil jannati, katika hii pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwaweka waumini, ma la ainun ra'at, kuna kila kheri na neema, hakuna jicho lililopata kuwahi kuona kheri na neema kama hizo. Wala udhunun sami'ati, wala hakuna sikio lililopata kusikia uhakika na uhalisia wa mazingira ya huko peponi na vyakula na matunda yake. Wala khatara ala qalbi basharin, haijapatapo kumpitia mwanadamu labda kheri na maisha ya peponi yako katika sura fulani, haijapatapo kumpitia hivyo. Kwa hivyo tunapozungumzwa akhera na tunapozungumzwa pepo, tuiache pepo na aliyeiandaa pepo, tukayaone hayo matamu matamu aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu kwa waumini haswa. Tayib, kadhalika nufassilu alayati, Allah anasema kama hivi tutakuwa tutaendelea tukiendelea kuziweka wazi na kuzifafanua dalili mbalimbali liqaumi ya'lamuna, lakini kwa wale watu wanaojua, wakiambiwa neno Wakaweza kufahamu nini kimesemwa, nini kilichokusudiwa. Qul, sema Muhammadi, uambie, innama, hakika si vingine. Katika lugha mara nyingi tumesema innama inakuwa adatu hasrin, hichi ni chombo cha kudhibiti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haya aliyoyadhibiti hapa ndiyo tuisikilize hukumu yake, anayapa hukumu gani? Innama, hakika si vingine, harama rabbi, ameharamisha Bwana wangu, alfawahisha, ameharamisha mambo machafu aina zote. Ni haramu mambo machafu ya aina zote. Ma dhahara minha, hayo mambo machafu yakifanywa kwa dhahiri ni haramu. Wa ma batan, hayo mambo machafu yakifanywa kwa siri ni haramu. Mtu akijificha katika kufanya machafu yake bado haramu, na mtu akiyafanya kwa dhahiri machafu yake ni haramu. Haramu itabakia kuwa haramu. Ukiifanya katika hadhara ya watu ni haramu, ukiifanya mahala faragha na siri bado ni haramu. Ndiyo maana Mtume akakwambia ittaqillaha haithu ma kunta, popote ulipo ishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lililo haramu kufanywa mbele za watu litabakia kuwa haramu kulifanya hata ukiwa faragha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaharamisha alfawahisha, anaharamisha mambo machafu. Ma dhahara minha, hayo mambo machafu yakifanywa kwa dhahir ni haram, wa ma batan, na yakifanywa kwa kuficha ficha bado ni haramu. Shekhe Muhammad Sawi anasema qul lahum, tafsiri ya maneno hayo ni kwamba anaambiwa Bwana Mtume, qul lahum, wambie wafuasi wako, wambie makafiri, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma harrama Allahu, hakuharamisha Mwenyezi Mungu illa alqabaiha, isipokuwa ameharamisha mambo mabaya, mambo machafu, minal ashiyai, katika vitu mbalimbali, allati, vitu ambavyo tafahasha kubuhuha, ule ubaya wake umekuwa mbaya, tafahasha kubuhuha watanaha dhararuha, na madhara ya hivyo alivyoviharamisha Mungu, madhara yake ni makubwa. Wewe ujue au usijue, alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, elewa madhara yake ni makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akakiharamisha ili kisilete madhara kwako, kisilete madhara kwa ndugu yako, kisilete madhara katika mji wako, kisilete madhara katika taifa lako, na kisilete madhara katika dunia yako. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amekuharamishia. Turudi katika kisa cha baba yetu Adam alayhi salam. Alipowekwa katika pepo za neema, aliambiwa yeye na mama yetu, kuleni kwa nafasi chochote mnachotaka, lakini wala taqraba hadhihi shajara, musiukaribie mti huu matunda yake kula, fatakuna minadh-dhalimin. Hakuambia dhulma yenyewe italeta madhara gani, aliwambia fatakuna minadh-dhalimin. Lakini baada ya ghururi za sheitani, baba yetu Adam na mama yetu walipoonja matunda ya ule mti, Kitu cha kwanza, fabadati lahuma sauatuhuma, ni jambo baya, ni jambo ambalo hawakuzoea, ni jambo la aibu. Zile nguo zao za heshima zikawaondoka. Fatafika yakhsifani min waraqi shajara, wakawa sasa tena wanavunja matawi ya mti, wanajifunika sehemu za siri. Unaona ubaya wa kile alichokiharamisha Allah, madhara yake. Kwa hivyo chochote alichokiharamisha Allah kina madhara, ima kiakili, kina madhara ima kiwiliwili, kina madhara ima katika familia yako, ima katika mji wako, ima katika taifa lako. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuharamisha kitu kwa labda kama ni wakomoe tu, hafanyi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hakatazi kitu Mwenyezi Mungu isipokuwa kitu hicho ni kitu ambacho tafahasha kubuhuha watanaha dhararuha, na madhara yake yamefika upeo wa mbali. Sawa'un ma kana minha fi sirri, sawasawa hayo aliyoyaharamisha Mungu yatabakia kuwa haramu yakifanywa katika siri au fil alan, au yakifanywa kwa dhahir. Elewa hayo ni haramu. Wal ithma, Mwenyezi Mungu ameharamisha kufanya mambo yote yatakayosababisha madhambi. Wal ithma, ameharamisha Allah mtukufu kufanya mambo yote yatakayompatia mfanyaji wake madhambi. Walbaghya, akaharamisha Mwenyezi Mungu kufanya dhulma bighairi lhaqi, wakati hakuruhusu Mwenyezi Mungu kufanya dhulma, hakuna haki hiyo. Amekataza Mwenyezi Mungu kufanya dhulma. Haya ndiyo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Ai wa harrama almaasiya kullaha, ameyaharamisha maasi yote ambayo ndiyo kwa kufanya maasi hupatikana madhambi. Waludwana, Mwenyezi Mungu ameharamisha kufanyiana uadui. Haram kufanyiana uadui ala nnasi, ameharamisha Mwenyezi Mungu uadui. Uadui huo uwe kwa dhahir, uadui huo uwe kwa siri, wa kumsababishia mwenzio kufukuzwa kazi, ya kumsababishia mwenzio akimbiwe na mkewe, ya kumsababishia mwenzio madhara yoyote yale. Mwenyezi Mungu ameliharamisha hilo. Ukiwa unalifanya hilo, elewa litakupatia madhambi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tushiriku billahi, katika jumla aliyoyaharamisha Allah, ameharamisha kwenu kumshirikisha Allah Subhana katika ibada mbalimbali. Ni haramu watu kuwa washirikina. Ma lam yunazzil bihi sultana, mukamshirikisha Allah katika ibada, mukamshirikisha Allah katika kuomba, mukamshirikisha Allah katika kutegemewa na vitu ambavyo Allah hakuleta hoja na dalili na ushahidi kwamba hivyo vinafaa kuabudiwa, hivyo vinafaa kuombwa, hivyo vinafaa kutegemewa. Vitu hivyo vyote ambavyo havina ushahidi na dalili kutoka kwa Allah ni haramu kuviabudu, ni haramu kuvitegemea, ni haramu kuviomba katika ile daraja kama anayoombwa Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an tushiriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana ay taj'alu lahu shurakaa. Mungu ameharamisha musimfanyie washirika fi ibadatihi, katika ibada zake, biduni hujjatin, ili hali hakuna dalili, hakuna hoja au buruhani inayothibitisha kwamba Allah anao washirika wanaopaswa kuabudiwa pamoja naye. Wa antaqulu, pia Mwenyezi Mungu ameharamisha msije mkasema ala Allahi, kumsemea Mwenyezi Mungu ma la taalamuna, mambo ambayo uzito wake hamuujui, mambo ambayo hamna dalili nayo, musimsemee Mwenyezi Mungu uongo kwa mnasaba ule wa ile aya aliyotwambia Ibni Abbasi kwamba washirikina walikuwa wanazunguka katika Alkaaba wakiwa uchi, wakiulizwa kwa nini muko uriana, walikuwa wanasema hatuwezi kuzunguka katika nyumba hii tukufu tukiwa tumevaa nguo ambazo tulimuasia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunatakiwa tuzunguke tukiwa hatuna nguo, kuonyesha tauba yetu iliyotakasika kwake. Neno hili Mungu hakuna dalili wala maandiko, hakuna kitabu kilichotangulia kabla ya Qur'ani kilisema kwamba kuna ummati katika nyumati alizozipeleka Allah na kuziamrisha zikatekeleze ibada ya tawafu, walioambiwa mukifika pale nguo muweke ukutani pale muzunguke mkiwa hamna nguo, hiyo ndiyo itakuwa ikhlasi. Hakusema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu anawaambia khudhu zinatakum, chukueni nguo zenu tena zile mzuri, zinatakum, nguo zenu za mapambo, inda kulli masjidin, kila mnapotaka kuswali, wakulu washrabu. Na Mungu ametoa ruhusa Waislamu, kuleni mnachotaka cha halali, kunyweni mnachotaka cha halali. Anachokikataza Allah, wala tusrifu. Israfu Mungu haitaki. Kula saizi yako, pika saizi yako, vaa saizi yako, lakini israfu Mungu haitaki. Liannahu taala la yuhibbu lmusrifin. Kama tulivyosema katika wiki iliyopita, ibada hii iliyokuwa inatekelezwa na mushrikul arabi ya kutufu katika Alkaaba wakiwa uchi haikuwa inaridhisha kwa akina mama ambao walikuwa wanazunguka katika nyumba hiyo. Wakawa wanasema alyauma yabdu ba'dhuhu au kulluhu, leo pamoja na kwamba ni siku ya ibada, lakini ni siku ya fedheha pia. Sehemu yake mtu inaweza ikadhihiri yote au baadhi ya sehemu hiyo. Fama bada minhu, ile sehemu itakayodhihiri katika sehemu yake ya siri, fala uhilluhu, mimi si halalishi. Lakini ndiyo ishakuwa kanuni. Maadamu ishakuwa kanuni, huwezi ukatekeleza vinginevyo. Lakini mimi siko radhi kuzunguka hapa nikiwa niko uriana. Anajiwekea mtu mikono sehemu yake ya siri ili asionekane. Ndio akasema huenda ikadhihiri yote au ikadhihiri baadhi ya hiyo sehemu. Sasa maneno haya ndiyo Mola mtukufu Subhana anawarudi washirikina waliokuwa wanakurupuka kumsemea Mungu asiyoyasema. Wa antakulu, Mungu anawakatazeni msije mkasema ala Allahi, kumsemea Allah mtukufu, ma la taalamuna, kile ambacho nyinyi hamkijui. Ai taftaru ala Allahi alkadhiba, musimzulie Mwenyezi Mungu uongo, fitahalili wataharimi, katika kuhalalisha na katika kuharamisha.
Hili Mwenyezi Mungu halitaki, anasema hivyo. Imekuja katika Suratul Mu'minuna, anasema Maula al-Mawali, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, mtu yoyote atakayejifanya jasiri, atakayejifanya hamnazo, atakayejifanya hana adabu, akamwabudu pamoja na Allah anayestahiki kuabudiwa, ilahan akhar, akaabudu Mungu mwengine, la burhana lahu bihi, kwa ibada yake hiyo ambayo hana hoja nayo, hana dalili nayo, Mwenyezi Mungu anasema fa innama hisabuhu inda rabbihi, aelewe matendo yake yanarekodiwa. Mungu hatomuacha bure, hisabu yake iko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na siku hiyo atakuja kuona matokeo yake ya ibada zake za shirki. Mungu hayuko radhi katika hilo. Katika Suratu Namli anasema ailahum maa Allah, ebu jiulizeni kikweli kweli, wanaambiwa washirikina waliokuwa wakiabudu vitu mbalimbali, ailahum maa Allah, hivi kweli yuko waungu, wako waungu pamoja na Allah mtukufu subhana? Ni kweli? Ailahum maa Allah, hamzatul inkari, Mungu anawauliza lakini akiwa na maana ya kukanusha, hakuna waungu wengine pamoja na Allah. Kama wapo, kul, mwambie Muhammadi anaambiwa waambie basi, hatu burhanakum, leteni dalili zenu zinazothibitisha kuwapo waungu wengine, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. Kama ni wa kweli, leteni dalili. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitutahadharisha sana kuwa makini sana na Mayahudi na Manaswara. Manake Mayahudi wameletewa dini ya tauhidi, wakaona kama kwamba sivyo, mafunzo ya mitume yao wakayaacha, wakaja kuwa na itikadi Uzair mtoto wa Mungu. Manaswara waliletewa itikadi ya tauhidi na Mtume Isa, wakaona sivyo, wakaja wakaongeza chao, wakasema Isa ni mtoto wa Mungu, wengine wakasema Isa ndiyo Mungu mwenyewe. Wameyasema hayo, Mtume akasema latattabi'unna sunana man qablakum, nyinyi mnavyowaona mutakuja kufata yale yale walioyafanya watu waliotangulia kabla yenu. Sunana man qablakum, mwendo waliokwenda waliotangulia kabla yenu. Shibran bishibrin, mtafuata shubiri moja kwa shubiri moja. Wa dhiraan bidhira'in, mtakuwa nyuma yao dhiraa kwa dhiraa, hata mpaka mutafikia nyinyi. Lau dakhalu juhura dhabbin, kama wangeliingia katika shimo la dhabu, basi latabaatumuhu, nyinyi mungeliwafata katika shimo hilo. Mtume akaulizwa, tukasema alyahudu wannaswara, hao waliotangulia kabla yetu ya Rasulallah, unakusudia Mayahudi na Manaswara? Qal, Mtume akajibu faman, kwani munadhania nani? Kwa hivyo Mtume katutahadharisha sana katika suala hili la kuwafata Mayahudi, na kwa kweli wametutoa mbali. Mwanzo tulikuwa tunaona istinkafa hata kukaa na asiyekuwa Muislamu, istinkafa Kumpangisha asiyekuwa Muislamu ndani ya nyumba yako, istinkafa, kukaa naye katika eneo moja asiyekuwa Muislamu. Tulikuwa tunaona hivyo, lakini wamejisogeza na sisi tumesogea. Sasa hivi wasiokuwa Waislamu ni wenzetu, wapangaji wetu, ndiyo shughuli zetu za maisha zinapitia kwao, hatuna tatizo lolote nao tena. Mpaka imefika mahala tuna ushirikiano hata katika ibada. Pale inapofika tukaombe mvua, pale inapofika kuna maradhi ya milipuko, tunakusanyana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunakwenda katika uwanja mmoja, labda katangulia shekhe, bismillah, alhamdulillah, tunakuomba ya Allah. Hata dakika tatu hazifiki, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tunakuomba kwa jina la mwanao wa pekee. Mahala ambapo Mwenyezi Mungu ametwambia mukisikia anakufuriwa Mwenyezi Mungu, mahala hapo msikae. Lakini mahala hapo ndipo mashehe tunapokuwepo, na hapo ndipo tunapogongea na gilasi kwamba sisi sote ni wamoja, tunatofautishwa tu na dini, hakuna shaka yoyote. Mtawafata Mayahudi, mtawafata Manaswara, shibran bishibrin, dhiraan bidhira'in, hata lau dakhalu juhura dhabbin la dakhaltumuhu, na nyinyi mungeliliingia katika shimo hilo, namna tunavyokwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliyoyaharamisha miongoni mwake kumwabudu Mwenyezi Mungu na asiyekuwa Allah, tukawaweka katika ubia. Pia vile vile ametuharamishia tusije tukasema ala Allahi, kumsemea Mungu ma la taalamun, yale ambayo hamyajui. Baada ya maelezo hayo, aya zinaendelea. Subhana anasema walikulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameuwekea muda wake wa kuangamizwa, kama ni kuangamizwa au ameuwekea muda wake wa kuondoka katika dunia. Wala Mwenyezi Mungu haongozwi na yale lile jazba la watu, kama adhabu ipo lete, kama kweli hivi fanya. Mungu haongozwi hivyo. Kila kitu amekipangia muda wake. Walikulli ummatin, kila umma ajalun, uliangamizwa kwa muda wake. Angalia Nabii Allahi Nuhu, kazi aliyoifanya ya dawa ni kipindi kirefu mno, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaangamiza huko. Kwa sababu gani? Kuna muda ulikuwa umepangwa, wakifika hapa hawajaikubali tauhidi, hapa sasa wataangamizwa. Walikulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu ameuwekea muda wake. Ailikulli ummatin, kila umma kadhabati rusulaha, uliokadhibisha mtume wake, muddatun madhurubatun, ni kuna muda uliowekwa lihilakiha, kwa sababu ya kuangamizwa umma huo. Qala fil bahari lmuhiti, mwanawazuoni katika kitabu cha Albaharu lmuhiti anasema baada ya maelezo ya aya hii, hadha waidun lilmushrikina, huu au haya ni makamio na maalikio ya adhabu kwa washirikina, idha khalafu amra rabbihim, watakapokwenda kinyume na amri za Mola wao, Mola wao atawatia mkononi. Anasema hivyo subhana Ikitafsiriwa katika Al-Baharul Muhit, fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wa kuangamizwa kwao, la yastaakhiruna saatan, hawatakuwa na uwezo hao watu wa kurefusha muda japo mchache sana, wala yastaqdimun, wala hawawezi kuutangulia ule muda wakaamua muda uje kabla ya wakati aliyopanga Mwenyezi Mungu. Mipango yake Mwenyezi Mungu imepangwa toka azal, kadari zake Mwenyezi Mungu toka azal. Kwa maana hiyo hakuna anayeweza kuchelewesha muda aliyoupanga Mungu wala kuuvuta ufike haraka kabla ya muda aliyoupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa kule, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, si ndio eh? Tumuogope Allah, Mungu anatuambia. Alafu kule akasema utakapofika muda wa kuondoka katika dunia, watu waliokuwa hawajafanya mambo mema watalalamika wamuombe Allah kwamba tupe muda, sawa, nipe muda ya Rabbi, na mimi nikawe mtu mwema, nikatoe sadaka niliyokuwa sijatoa, nikafanye mambo unayoyaridhia. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kwa hivyo suala la kurefushiwa muda haliko, wala suala la kupunguziwa muda kiuhakika halipo. Kila mmoja ataondoka kwa muda wake, na kama ni adhabu itakuja kwa muda wake aliyoupanga Mwenyezi Mungu, haiji kwa shinikizo la watu. Sawa? Watu walimwambia Bwana Mtume, ikiwa unachosema ni kweli na ni haki, fa asqit alaina kisafan mina samai, bora siye tuangushie pande la mbingu lije kutufunika. Kwani Mwenyezi Mungu ana shida hata ya kuleta pande la mbingu? Achukue pande la mbingu zima kulileta kwetu. Akiamua tu maji ya kunywa hapa hapa duniani yakawa hayapo wiki nzima, unafanya nini? Akiamua maji yabakie, anaamua tu kuleta mbu, kila mtu ang'atwe na mbu wake mmoja, yapatikane malaria yasiyopona. Nani kabakia? Mpaka apate tabu ya kulichukua pande la mbingu la nini? Umefahamu eh? Tayib. Walikulli ummatin ajalun fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, ukifika muda wao, la yastaakhiruna saatan wala yastaqdimun. Wa tilka alqura, hiyo hapo hiyo miji. Wa tilka alqura ahlaknahum, hiyo miji hiyo inayosomwa ya kina Luti, hiyo miji inayosomwa ya kina Karuni na wengine, ahlaknahum, watu wake tuliwaangamiza. Lamma dhalamu, pale walipofanya yale aliyoyakataza Mola wao. Sababu ya kuangamizwa kwao ni kwamba walifanya aliyoyakataza Allah subhana. Wajaalna limahalikihim mauida, lakini hata huko kuangamizwa kwao hatukukurupushwa na kule kufanya kwao maasi. Kuangamizwa kwao vile vile kulikuwa na ahadi maalum na wakati maalum. Sio Mungu alichukuliwa na jazba, kumbe nyie hamna adabu, subirini basi. Mungu hayuko hivyo. Tumefahamiana. Angalia mtume wake Muhammad ambaye amempa adabu zilizo bora, adabu zilizo mzuri, amekwenda zake Taif kupeleka tamko la la ilaha illa Allah. Watu wa Taif wamemkatalia, angalau basi wangelimpa uhuru arudi salama, lakini bado wakampelekea wapumbavu, wakamtukana Bwana Mtume. Sio hivyo tu, waramauhu bilhijara, Wakampiga mawe mtume wetu, hata hudhibati bidimai na alahu, mpaka mtume viatu vake vikaroveshwa madamu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tizama, Mwenyezi Mungu anampeleka kwake malakul jibal, malaika anayeshughulikia milima, anatumwa na Mwenyezi Mungu aulizwe, Bwana Mtume, unataka nini kwa watu hawa waliokupiga na kukudhalilisha? Fi ihlaki ahli hadha aswabia, hawa ni watu wakorofi, unasemaje tu waangamize? Mtume anasema haya yaliyonikuta, ikiwa hayatokani na wewe Mwenyezi Mungu kuwa nimekukosea na kukuaswi, hii ndiyo adabu yangu, basi mimi sina tatizo na hawa nimewasamehe. Sawa? Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Wale walioshika nafasi ya uongozi, mwalimu wa uongozi ni Nabii Muhammad, na wao huwa wanakerwa, lazima wawe wana tabia kama aliyokuwa nayo Nabii Muhammad. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakuna kiongozi bora kama Bwana Mtume. Basi watu wajifunze uongozi kupitia Bwana Mtume sallama. Anasema inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawallahu, sitaki waangamizwe hawa kwa sababu ninatarajia hawa walionipiga mawe watakuja kuzaa watoto watainusuru dini hii, na waangalia hao mimi Basi hata kama wewe kiongozi, kuna watu wamekufanyia vituko, ona watazaa watoto, watakuwa madaktari, watakuwa marubani, watakuwa mainjinia, watakuwa hivi, watakuwa vile. Nisiwadhuru hawa, huenda wakazaa watoto watakaokuja kulinufaisha taifa hili, ili taifa sio langu peke yangu. Umefahamu? Watilka alqura, hiyo miji unayoambiwa imeangamizwa, ahlaknahum, tuliwaangamiza watu wake, lamma dhalamu, pale walipofanya maasi. Kwa maana maasi ndiyo kichocheo cha watu kuangamizwa, cha watu kupata mitihani katika dunia. Maasi, penye maasi hakuna kheri itakayokuja. Penye maasi hakuna baraka itakayopatikana. Penye maasi hakuna neema itakayozaliwa. Asikudanganye mtu. Ukitaka maisha, ukitaka neema, rudi katika Qur'ani tu, ndiyo inaweza ikalifanya taifa au familia ikawa katika maisha yaliyo bora. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Ahlaknahum lamma dhalamu wajaalna limahalikihim mauida, tulijaalia katika maangamizi yao ahadi maalum. Wasaatu, basi na kiyama nacho, mithlun, ni mfano mmoja, fi ghayati lqillati min zaman. Ndipo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Anbiya, anasema wama arsalnaka, kuwa hawa makafiri wako salama mpaka leo kwa walioyafanya. Wama arsalnaka, ni kwa sababu wewe hatukukupeleka illa rahmatan lilalamina, isipokuwa wewe ni rehma kwa viumbe wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wewe kuja kwao katika dunia, dunia imepata salama kwa ujio wako. Ndio maana hawa hawajaangamizwa, pamoja na kwamba walioyafanya walikuwa wanastahiki waangamizwe. Sawa. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rehma wewe tumekupeleka kwa viumbe wote.
Anasema subhana hivyo, ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, imma yaatiyannakum rusulun minkum, bila shaka watakujilieni wajumbe wanaotokana na jamii yenu ya kibinadamu. Maneno haya ni sawa na tuliyosoma katika Al-Baqara, ni sawa na yaliyokuja katika surati Taha. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia imma, kwa maana asili yake innahu yaatiyannakum rusulun, watakujilieni mitume, minkum, hao mitume sio malaika, hao mitume sio majini, bali mitume hao wanatokana na jamii yenu ya kibinadamu. Yakusuna alaikum ayati, watakuwa wakiwasomea aya zangu, watakuwa wakiwafahamisha dalili zangu. Almuradu bibani Adam jamiul umami, umma wote. Walmaana in yajiukum rusuli, wakikujilieni mijumbe yangu, alladhina ambao arsaltuhum ilaikum, ambao nitawapeleka, yubayinuna lakumul ahkama, hawa mitume ndio watakuja kuwabainishia hukumu, washarai, ndio watakuja kuwabainishia sheria zinazostahiki kuishwi nazo katika dunia. Watakuja kubainisha hukumu zinazostahiki kuhukumiana katika dunia. Mungu atawaleta mitume waje kutubainishia hilo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kalitekeleza hilo. Famanittaqa, yule atakayeishi na kumuogopa Allah, akazifuata hukumu za Allah, akazifuata sheria za Allah, famanittaka wa aslaha, alafu akafanya mambo ya islahi katika dini yake na dunia yake, fala khawfun alaihim, watu wote hao hawatakuwa na khaufu katika maisha ya dunia wakati wa kuvuliwa roho, wala hum yahzanun, na wala watakapokutana na Mola wao hawatakuwa na sababu ya kuhuzunika. Ai famanittaka minkum rabbakum, atakayemuogopa katika nyinyi Mola wenu, bifiili taati, kwa kufanya mambo ya taa, wa tarki lmuharramati, na kuacha yaliyoharamishwa, fala khawfun alaihim fil akhira wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Katika aya hii tueleze kidogo, liko dhehebu linaitwa Ahmadia, liko dhehebu linaitwa Ahmadia. Umaarufu wake huko kabla walikuwa wanaitwa Kadiani, Makadiani. Makadiani wanaichukua aya hii kwa kuwaambia wafuasi wao kwamba mlango wa utume haujafungwa, mlango wa utume haujafungwa. Kwa nini haujafungwa? Mwenyezi Mungu anasema hapa, ya bani Adama imma yaatiyannakum rusulun minkum. Neno yaatia kwanza ni fi'lu mudhari, yaatiyannakum rusulun minkum, alafu imekuja yakusunakum, watakuwa wakiwasomea na kuwafahamisha. Wao wanasema mlango wa utume haujafungwa, na kwa maana hiyo ndio akapatikana mtu anaitwa Ahmadu Mirza Akajitangaza kuwa ni mtume. Bwana mkubwa huyu aliandaliwa na taifa kubwa huko duniani ili apate kuja kuwasambaratisha Waislamu, lakini huyu mtu ni wa Kashmiri, India huko Alikwenda kusomeshwa huko, akalileta dhehebu hilo, na baadhi ya ndugu zetu wamelikumbatia hilo dhehebu. Hawa watu sio Waislamu. Uislamu na wao baina samai wal ardhi. Mtu kuitakidi kwamba atakuja mtume baada ya Mtume Muhammad ni kwenda kinyume na Qur'ani. Sawa? Aya iliyokuja kwamba Muhammadu Rasulullahi wa khataman nabiyina, wao wanasema yeye ni kama pete ya ile mitume, lakini sio wa mwisho Lakini mtume mwenyewe katika hadithi sahihi anasema mfano wangu mimi na mitume waliotangulia ni sawasawa na mtu aliyojenga jengo lake likakamilika likawa vizuri, pakabakia mahala pamoja panahitaji tofali moja. Akasema kila anayepita anasema hili jengo ni zuri, lau lingelikuwa limewekwa hili tofali moja, basi mimi ndio hilo tofali moja niliyokuja kuziba pale paliokuwa kila anayepita anasema lingelikuwa tofali hili jengo lingelikaa vizuri. Kwa maana Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, yeye ni mtume wa mwisho, asije akakudanganya mtu katika Uislamu wetu. Tunauzungumza Uislamu, hao wengine hao wacha wajipe wenyewe unabii, utume, uchungaji, kumbariki mtu, kumwambia mtu mwenye heri, ushafahamu Tilka qauluhum aqwaluhum biafwahihim Ni maneno ya mdomoni tu. Mtu ukamwambie we mwenye heri, we mwenyewe mchafu, alafu ukamtangaze mwenzio mwenye heri kwa kigezo kipi? Umefahamu? Sijasikia mie mtu aliyekuwa hajasoma alafu atoe maksi kwa mtu aliyosoma na kusema umepasi. Kwa kigezo kipi? Umefahamu Tayib. Kwa hivyo aya hii iko katika Suratul A'rafi. Famani taqa, yoyote atakayeishi na takwa, hukumu za Mungu ndio zikawa hukumu zake, sheria za Mungu ndio zikawa sheria zake, miongozo ya Mungu ndio ikawa miongozo yake. Wa aslaha, alafu akatengenea katika maisha yake, kila mwenye haki anampa haki yake. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tuko pamoja eh? Tayib. Faman adhlama, ndipo walladhina kadhabu biayatina, ama wale watakaozikadhibisha aya zetu, wakaona miongozo aliyoileta Mungu felia, wakaona haina msaada kwa wakati wa leo wa karne ya 21, utaishi vipi na Qur'ani? Wakaona Qur'ani si lolote si chochote, sheria za Mungu wakaona ni sheria kandamizi. Alladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, alafu wao wakajifanya ni bwana wakubwa, zile hukumu za Allah wakaziona ndogo, wakaamua kutengeneza zao. Wastakbaru anha, wakajifanya wao wakubwa kuliko sheria za Allah. Ulaika, Mungu anatangaza watu hao kabla hawajaondoka duniani, ashabu nar. Kama kuna watu walibashiriwa pepo kabla hawajaondoka duniani, na hawa Mungu anawabashiria moto kabla hawajaondoka duniani. Manhum alladhina kadhabu biayatina, wale waliosema aya zetu ni uongo. Na tumezungumza mara nyingi, wanadarsa wenzangu, kusema sio lazima utamke kwa mdomo eh? Tumezungumza kwamba kuna maneno hali yako inasema, hata ukiwa ujala, sio mpaka uambie watu jamani, mimi mwenzenu sijala. Mtu akikuona tu ajua huyu Leo hajala. Hata ukiondoka nyumbani kidogo umekerwa, ushafikia, ushafahamu Kija darasani waliokuzoea wana darasa nzio wajua leo nyumbani huko huyu bwana akuondoka vizuri. Lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Kwa hivyo hawa wanaozikadhibisha aya za Mungu sio mpaka uwasikie kwa midomo yao kwamba si hatuziamini sheria hizi hazifai, huwezi ukawasikia hivyo. Lakini kule kutunga sheria nyingine zinazokinzana na sheria za Mungu, ndio wameshasema sheria hizi mbovu. Unaelewa? Yu'rafu shay'u bidhiddihi wa bihi tatamayazul ashyau, hujulikana kitu kwa kinyume chake, na kupitia kinyume ndiyo hupambanuka vitu. Baba, ukisema huyu mrefu, kinyume chake ni nani? Si ushajua we mpaka uambiwe tena baada ya mrefu kuna nani? Si ushajua? Ukiambiwa huyu mnene, kinyume cha mnene nani? Ushafahamu eh? Ndiyo hiyo anasema yurafu shaiu, hujulikanwa kitu bidhiddihi, kwa kinyume chake, wabihi, na kupitia kinyume cha hicho kitu, tatamayazul ashyau, ndo vitu vinapambanuka. Kwa hivyo usingoje mtu akwambie aya hizi, hukumu hizi zimepitwa na wakati. Ukiwaona watu wanatengeneza nyingine, maana yake elewa watu wamekwambia hizi hazifai. Tayari au bado? Haya, tunakwenda mbele. Tayib, walladhina kadhabu biayatina, wale wenye kuzikadhibisha aya zetu na kuzikataa aya zetu, wastakbaru anha, wakajifanya wao mabwana wakubwa, wakaziacha aya zetu. Ulaika ashabu nar, hao ni watu wa motoni. Mungu anawabashiria moto, fabashiruhum biadhabin alim, wabashirie adhabu yenye kuumiza. Hum fiha khalidun, wakiingia huko motoni watakaa milele humo, hawatatoka tena. Tunakwenda pamoja. Tayib, faman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi, aliyoidhulumu zaidi nafsi yake, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule anayemzulia Mungu uongo. Nani aliyedhalimu kumshinda huyo? Ukienda katika Jalaluddin Suyuti anakuandikia na jawabu lake, la ahadun adhlamu minhu, hakuna dhalimu zaidi kuliko mtu ambaye amemzulia Mungu uongo. Humpati mtu mwingine aliyedhalim kuliko huyo. Huyo ndiyo dhalim namba moja, alladhi, mtu ambaye iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi, au aliyosema aya za Mungu uongo. Na kama tulivyosema, sio lazima atamke, bali matendo yake. Mtu kaambiwa wala taqrabu zina, zina ni haramu, alafu yeye akawa anazini, huyu tayari anasema ile aya iliyosema wala taqrabu zina ni uongo. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajitanibuhu, yaepukeni haya. Mtu ukimuona anapiga kibogoldi, maana yake nini? Anasema aya hiyo si kweli. Na ndiyo Mtume akasema mtu yoyote atakayekufa hali bado anapiga maji yanayoitwa ulevi haingii peponi. Umefahamu? Mudiminul khamr, kwa sababu ameikataa aya ya Mungu na zingine na zingine na zingine. Man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi. Alistifhamu lilinkari, hakuna dhalimu kumshinda huyo. Ay man aqbahu wa ashnau Mimman taammada alkadhiba, aliyokusudia kusema uongo, ala Allahi, kumsemea Mungu, au kadhaba biayatihi almunazzal, au akazisema uongo aya za Mungu zilizoteremshwa. Ulaika, hao watu wenye kwenda kinyume na hizo aya za Mungu, watu hao wenye kumzulia Mungu uongo, watu hao wenye kuzikadhibisha aya za Mungu, yanaluhum nasibuhum minal kitabi, hapa duniani bado utawaona wanaishi vizuri, kwa sababu mgao wao tayari ulishahukumiwa toka azali. Sawa eh? Unaweza ukaiona mijitu inakufuru, lakini inabadilisha magari ya milioni 200. Asubuhi anatoka nalo jengine, na mama watoto akenda sokoni naye anatoka nalo jengine. Umefahamu kwa nini? Yanaluhum nasibuhum minal kitabi, lile fungu lao, ule mgao wa duniani Mwenyezi Mungu atawapa, kwa sababu dunia si lolote si chochote. Mtume anatuambia lau kana dunia tazinu inda Allahi janaha ba'udh, lau ingelikuwa dunia ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu mfano wa lile bawa la mbu tu, hii dunia ingekuwa na thamani mbele za Mungu kama lile bawa la mbu tu, basi Mungu asingelimpa hata tone la maji kafiri hapa duniani. Kwa hivyo huku kumuona kafiri ana ghorofa, kafiri anaendesha dunia leo, makafiri ndio wenye sauti leo, wenye kumwasi Mungu leo ndio wanaotanua. Ukitaka uishi maisha mazuri nenda huko, sio bwana? Ni kwa sababu hii dunia si lolote si chochote. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, na Bwana Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu, ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitabi ayusibuhum hadhuhum, watapata fungu lao, watapata fungu lao, hadhuhum, fungu lao watapata, hawatonyimwa fungu lao. Fi dunia mimma kutiba lahum, kutokana na kile walichoandikiwa, wakudira, na walichokadiriwa, minal arzaqi, katika riziki zao kwa hapa duniani watapata, wal ajali, na muda waliopangiwa kuishi duniani wataishi, hata kama wanafanya madudu watakaa mpaka katika viti vya mwisho. Ma wuidu bihi min khairin au shari, watapata zile neema za dunia kwa kuwa si lolote si chochote, Mungu atawapa. Na ndio maana unawaona wasiokuwa Waislamu au mijitu inayokwenda kinyume na amri za Allah, unaweza ukaiona inakula mapema, inalala mapema, si ndio eh? Ehe, kwa sababu kuna nasibu yao imewekwa toka kuumbwa kwa ulimwengu na kuumbwa mwanadamu. Utakula pishi zako za ngano 500, utakula sukari yako gunia 10, utakula maji yako pipa 5, utakula hichi wewe kiasi kadha, pumzi zako utatumia bilioni 20 mpaka ziishe hizo, japokuwa unamwasi Mungu. Umefahamu eh? Tayib. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Hijr akatwambia rubama yawaddu alladhina kafaru, hakuna wasiwasi watakuja kutamani wale waliokwenda kinyume na amri za Allah, lau kanu muslimin, lau wangelikuwa Waislamu na wao kuna siku watakuja kutamani. Leo Uislamu watu wanauona kama kikwazo, wanaona wanashindwa kuenjoy, wanaona wanashindwa kustarehe. Tena watu huambizana, kama utakuwa na mawazo hayo ya Kiislamu utakufa maskini kweli. Lakini yawaddu alladhina kafaru, kuna siku hao hao watakuja kutamani lau kanu muslimin, lau na wao wangelikuwa Waislamu wenye kutekeleza amri za Allah. Lakini kwa leo dharhum Waache, wako katika dunia hao, hapa sio mahala pa kustarehe. Dharuhum, waache, ya akulu, wale wanavyotaka, wameshaandikiwa riziki zao hizo Wayulhihimul amalu, na yale matarajio, mipango inawapumbaza, wakawa kila mtu ana mikakati, mwenye mwaka 2025, mwenye mwaka 2030, mwenye mwaka 2035. Ushafahamu eh? Wayulhihimul amalu, matarajio yamewatangulia, yanawapa matumaini matarajio. Fasaufa yaalamun, watakuja kujua kwamba wanapoteza muda. Sawa? Fasaufa yaalamun. Aya zikaendelea, Mwenyezi Mungu akasema wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun maalum, kila mji tuliouangamiza tuliuangamiza kwa muda maalum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastaakhirun, hakuna mtu atakayetangulia kabla ya wakati wake, wala hawawezi kuharakisha wakati ukafika kabla ya ule wakati wake. Kwa hivyo kwa leo waache wale, waache waneemeke, waache wastarehe. Dharuhum yakhudhu wayalabu hatta yulaqu yaumahum alladhi yuadun, waache wacheze watu, waache wacheze watu, walewe na dunia yao, waache. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta idha jaatuhum rusuluna, ndipo Naam, hatta idha jaatuhum rusuluna, waacha wazame na dunia yao, wapumbazwe na neema za dunia, mpaka pale watakapojiliwa na wajumbe wetu. Yatawafaunahum, hao majumbe wetu ndio watakaowafisha roho. Kuna mambo Mwenyezi Mungu amewashirikisha viumbe kusifikana nayo Katika aya nyingine Mungu anasema Allahu yatawaffal anfusa, si ndio? Mungu peke yake ndio anafanya nini? Anafisha. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema hata idha jaatuhum rusuluna yatawafaunahum. Kwa hivyo tawafauna ya malaika sio tawafauna ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba maneno ni hayo hayo Tumefahamiana. Mwenyezi Mungu anaitwa katika sifa zake Raufur Rahim, na Mtume Muhammad bilmuminina Raufur Rahim. Kwa hivyo Raufur Rahim ya Mwenyezi Mungu sio Raufur Rahim ya Mtume Muhammad. Tunafahamiana masuala ya riziki. Riziki anasimamia Mwenyezi Mungu Allahu huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Lakini katika aya nyingine anasema wa idha hadhara alqismata ulul qurba, wakihudhuria siku ya kugawa mirathi, wale ndugu wa karibu wa yule maiti wamekuja kuhakikisha kila mtoto kapaka fungu lake. Mungu anatoa amri gani? Farzukuhum. Ina maana riziki hapo imepelekwa kwa kina nani? Kwa watu Farzukuhum. Sasa kuna watu huwa wakisikia fulani katoa riziki huko, we unakufuru. Kutoa riziki kwa mtu sio kutoa riziki kwa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Farzukuhum, manake na wao siku ile ndio pamechinjwa ng'ombe pale. Tena basi wao wakamate ng'ombe kuchinja, wachune ngozi, pakatwe katwe, yagawiwe mafungu ya nyama, wasende kupata hata mchuzi nyumbani. Ushafahamu Utawaona watu wakimbilia kwa Shaharani. Shaharani, tumekuja tumefiwa, tugawie mirathi yetu. Basi nendeni commission kule. Ushafahamu? Ah, mwalimu tusaidie wewe. Wadha bwana. Basi wewe utachinja, utapanga mafungu, utagawa. Mwalimu asante sana bwana, asante sana. Ebo, asante sana. Mimi na watoto wangu wewe umeniweka hapa, alafu asante sana maana yake ni? Mimi na watoto hivyo, alafu naitwa bwana vile vile. Siwezi nikaitwa bwana kama mfukoni hamna kitu. Ujana dume tu nafikiri unasaidia kitu.
Utakimbiwa hivi hivi, upigane, ndio ukirudi nyumbani unaitwa bwana. Umefahamu? Kwenda na ndevu tu hazikusaidii kitu hizo. Naam. Taib, hatta idha jaatuhum rusuluna yatawaffaunahum, watawafisha hao. Qalu, alafu waambie, aina ma kuntum tad'una min duni llahi. Masimbulizi hayo Aina ma kuntum, wako wapi ambao mulikuwa nyinyi, tad'una min duni llahi, mukiwaabudu kinyume na Allah. Simngeliwaita wakuokoeni, simngeliwaita wakusaidieni. Wakati mwingine mtu alikuwa analindwa mbele nyuma, sio? Wako wapi? Umefahamu eh? Shamuona mtu anapwesa tu anaondoka huyo. Anaondoka huyo. Umefahamu eh? Wako wapi? Wanaulizwa. Aina ma kuntum tad'una min dunillah, ay aina alalihata allati kuntum ta'budunaha min dunillahi ud'uuhum, waiteni basi, liyukhlisukum, ili wawaokoe min aladhabi, kwa sababu wakati wa kutolewa roho makafiri na viboko eh? Akhriju anfusakum walau tara, ungeliona pale makafiri wanapotolewa roho, walmalaikatu basitu aidihim, wanawatandika, yani wanatolewa roho kwa viboko. Sasa ndio wanawasimbulia maneno haya aina ma kuntum tad'una min duni llahi, watajibu qalu dhallu anna, kwa kweli hatuwaoni, hakuna Manata hapa, hakuna Suwaa hapa, hakuna Yaghutha, wala ile pete niliochongewa mkononi. Wajua ahali zetu majumbani humo huwa wanatembea na mizimu eh? Mtu anapata mitihani kidogo, anakwenda kwa mganga, kibwengo anapanda, alafu anaambia mimi sina matatizo naye huyu, ninachotaka mimi achonge pete tu ya fedha awe anavaa basi. Hiyo pete ya fedha kuichonga na kuitia katika kidole, tayari umeshatengeneza mzimu. Huo ndio ushirikina moja kwa moja. Usikubali wewe kama mume, usikubali wewe kama baba kukubali mtoto wako achongewe pete na kibwengo aiweke hapa. Kwanza huyo mtoto mwenyewe au huyo mke mwenyewe, usalama wake wote anajua ni kwa kuwepo nini? Pete yake. Huo ni mzimu haramu. Tumefahamiana eh? Haya, sasa siku ya Kiyama pete hizo siku ya kutolewa roho, hiyo pete hiyo ndio inaulizwa sasa. Anaulizwa mwenye pete eh? Wako wapi wale mliokuwa mkiwaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu? Qalu, watasema dhallu anna, hatuwaoni, kama kutukimbia wametuacha mkono. Washahidu ala anfusihim, Allah anasema wao wenyewe watatoa ushahidi annahum kanu kafirina, kwamba wao walikuwa watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kwa maana walikuwa makafiri. Qala, ndipo Mwenyezi Mungu atasema kupitia malaika wake, udkhulu, basi ingieni, fi umamin, katika jumla ya wale watu, kad khalat min qablikum, waliotangulia kabla yenu, minal jinni wal insi, katika wanadamu na majini, finnar, ingieni katika moto wa Jahannam. Watu wote wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kwa maana ya makafiri, siku ya Kiyama watajumuishwa na waliotangulia kabla yetu waambiwe udkhulu, basi ingieni, fi umamin, pamoja na umma, kad khalat min qablikum minal jinni wal insi, waingie wapi? Finnari Kullama dakhalati ummatun, kila linapoingia kundi fulani wapiga beni yao, laanati ukhtuha laanati ukhtaha, sio si ndio hivyo eh? Laanati ukhtaha eh?
Sasa hawa wanaokuja sasa wanawalaani wale waliowakuta mule, ndio dada zao wale wakubwa wao wametangulia kwenda motoni. Sema tizama, mijitu mibaya imetangulia kuja motoni. Ushafahamu? Laanati ukhtaha. Thumma yauma alqiyamati, kisha siku ya Kiyama, yakufuru ba'dhuhum biba'dhin, watakanushana, watakataana baadhi yao kuwakataa wengine. Sio sisi bwana tuliokufanya muwe hivyo, sio sisi bwana. Ushafahamu eh? Watakataana bwana. Wayalanu ba'dhuhum ba'dha, na watalaaniana wao kwa wao eh? Alafu hata idha daraku fiha, ndivyo mpaka watakapoingia katika jahannam jamia, hali ya kuwa wote. Qalati ukhurahum, watasema wale waliokuja mwisho, liulahum, kuambia wale waliotangulia mwanzo, rabbana, ewe bwana wetu, haulai, hawa viongozi hawa waliotangulia kuja katika moto wa jahannam, adhalluna, hawa ndio waliokuwa wametupoteza duniani hawa. Kwa hivyo kutangulia kwao kuingia motoni ni sawa sawa. Ya Rabbi, tunachokuomba sisi sasa, faatihim adhaban dhifan minan nar, hawa uwaongezee. Sisi kuja motoni kumesababishwa na hawa. Ushafahamu eh? Wanamuomba Mwenyezi Mungu, tusharidhika, tushakuwa watu wa motoni, tumezidhulumu nafsi zetu, lakini hawa ndio walikuwa chanzo hawa. Faatihim adhaban dhifa, tunakuomba wape maradufu hawa minan nar. Hapo ndio watasema rabbana faatihim adhaban dhifan minan nar, ndio alafu rabbana, wataendelea kusema wale wadogo wadogo ewe Bwana wetu, kama dunia ya leo tukwambie, inna ata'na sadatana, sababu ya kufika hapa sisi tuliwatii wakubwa zetu, viongozi wetu tuliwatii sadatana. Hapo tutafsiri vipi? Haya, inna ata'na sadatana, tuliwatii wale viongozi wetu, mabwana zetu, wakubaraana, na wale wakubwa wetu, pakupiga piga, nyonga nyonga, chinja chinja. Umefahamu? Tulifanya hivyo ya Rabbi kwa kuwatii wao. Kumbe faadhalluna sabila, wametupoteza maskini njia ya sawa sawa eh? Rabbana atihim dhifaini min aladhab, tunakuomba hawa iwe mara mbili ya adhabu yao, wasiwe kama sisi. Qala, Mungu atawambia, likullin, kila mmoja wenu, dhifun, ana nyongeza yake anayostahiki. Sawa eh? Aliyokuwa kiongozi akawaamrisha watu kufanya dhulma za maasi kama kumshirikisha Mungu, ana nyongeza yake. Na huyo mfasi alokuwa hana akili akatekeleza dhulma, ana nyongeza yake. Ushafahamu eh? Haya, idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina tabau. Kwa kweli hapa mahala parefu, tuondokee tu hapo, tutakuja kuondokea aya hiyo hiyo ambayo tunasimama kwa sababu muda ushakwenda eh? Tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana atujaalie tusimame katika twaa na atuwafikishe kuishi na maelekezo aliyotuletea Nabii Muhammad, tusitoke katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atujaalie kama alivyotujaalia kwa fadhila zake, tukakusanyika hapa na tukakusanyika katika darasa mbalimbali kwa ajili ya kuisoma dini yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuishi na dini yetu. Dini yetu itawale katika majumba yetu, dini yetu itawale kwa ahali zetu, dini yetu itawale kwa watoto wetu, dini yetu itawale katika nchi yetu. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram nas'aluka Allahumma ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.